Kwa niaba ya mtandao wa polisi wanawake Tarime Rorya, tuko ndani ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Kama wanamtandao, tulianza na swala la kuelimisha wananchi masuala zima ya ukatili wa kijinsia. Lakini kwa siku hii ya leo tumeona kwa upande wetu kama TPF-NET basi tuhitimishe kwa kuwaona ndugu zetu hawa ambao wanahitaji angalau msaada wowote. Sisi kama jeshi la polisi tuko ndani ya jamii na hii ndio jamii yetu. Tumeona basi kile kidogo tulichonacho tuweze kuwafikishia na wenzetu angalau kiweze kuwasaidia kwa siku mbili tatu, tukiwa katika maadhimisho ya siku 16 ya kupinga ukatili wa kijinsia. Lakini kupitia halaiki hii basi nijaribu kuwaasa wananchi wa Tarime Rorya kwamba tujaribu sana kuepukana na makosa ya unyanyasaji wa kijinsia, kwani haya makosa mara nyingi yanatuweka katika hali ngumu kama jamii, kama familia, na ukizingatia haya makosa mara nyingi yanatokana ndani ya familia. Kwa hiyo hata jinsi ya umalikaji wake mahakamani inakuwa shida, kwa sababu kama familia wakiona ndani ya familia mtu kafanya kosa kama hili la unyanyasaji, wanajitahidi kumkinga ili asiweze kufikishwa kwenye vyombo. Kwa hiyo kupitia hizi siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, mtandao wa polisi wanawake tumeamua tuje tuwashike mkono mama zetu hapa, lakini kwa jamii, wadau wengine basi wasisite kufanya hayo sisi ambao tunayafanya.
Kamishna msaidizi wa polisi Jumanne Mkwama, ni afisa polisi jamii mkoa wa kipolisi Tarime Rorya, nikimwakilisha kamanda wangu wa polisi wa kipolisi Tarime Rorya. Tuko kwenye siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia na nimeongozana na mtandao wa polisi wanawake Tarime Rorya, na leo wamefika kitongoji hiki cha Kemange. Tumefika hapa kwa ajili ya kutoa kidogo tulichonacho, ikiwa ni vifaa vya muhimu kwa matumizi tu ya nyumbani, mafuta, sabuni, sukari na vitu vya namna hiyo, angalau kuunga mkono juhudi zinazoendelea kufanyika za kusaidia hizi kaya maskini na wasiojiweza. Na leo tumefika kwenye mji wa mama hapa anaitwa Christina Mwita, na wako na wengine kutoka maeneo mbalimbali, na imeonyeshwa jinsi gani tumekabidhi hizi zawadi kwa hii familia, na tukitoka hapa tutaendelea na hizo familia nyingine. Lakini wito tu kutoka kwa jeshi la polisi ni kwamba tuendelee kushirikiana, tuwe pamoja. Sisi mbali na kazi yetu ya usimamizi wa sheria, wakati mwingine tuko na jamii, kama kupitia hii falsafa yetu ya ushirikishwaji wa jamii na masuala mazima ya polisi jamii, basi jamii isije ikatuogopa ogopa sana na kuhofia kwamba hawa askari wanafika maeneo yetu kufanya nini. Pia tunafika kwa msaada, sio kwamba tukifika maeneo kama haya basi tumefika kuharibu hali ya hewa kwamba tunakamatana. Hapana, sisi ni miongoni mwa jamii hizi tunazoishi nazo. Kwa hiyo tumefika kutekeleza hili la kijamii. Na kwa Tarime Rorya yetu hii basi tunawasa watu tuendelee na kushirikiana ili tuendelee pia kudhibiti na kutokomeza uhalifu, lakini kikubwa kinachotakiwa ni kupinga unyanyasaji na ukatili wa kijinsia. Huo ndio wito wetu mkubwa.
Mwikwabe, nashukuru jeshi la polisi kwa kutukumbuka sisi kaya maskini. Tunapinga ukatili na Mungu wa mbinguni awatie nguvu, awabariki. Na sisi wazazi tusomeshe watoto wetu kesho na kesho kutwa waweze kusaidia familia zinginezo kama hizi. Watoto wetu maskari wote nawaombea kwa Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Jetruda Aloisi kutokea Shirati. Napenda kushukuru jeshi la polisi kwa msaada wanaotusaidia. Wawe na moyo huu, wawe na moyo wa kutusaidia sisi kaya maskini, kaya wenye mahitaji. Natoa shukrani zangu, nawashukuru sana.